Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Biliana, mwanadada mrembo wa kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi, akiwa zake huko Serengeti National Park, aliweza kuposti picha kama tano ambazo ameweza kupiga akiwa Serengeti akiwa na mpenzi wake. Mwanamke ni mzuri by the way, ni mwanamke mmoja safi, mrembo wa kuvutia. Unatamani tu yani ukiwa unamuona kila wakati, unatamani kila muda umuone mwanamke huyu nini, unajua maisha mazuri sana. Na yeye mwenyewe ana enjoy anavyoishi na mshikaji sasa hivi, anavyoishi na Harmonize, anasema yes, nikawa vile nilichelewa. Asiba maisha haya hata mbuga za wanyama huenda asingekuja. Of course ni mwanamke mzuri. Ni mwanamke mzuri. Biliana ana rangi nzuri, yani rangi fulani hivi, yuko poa, yani yuko soft kifupi. Yani unajua nakosa paka la kuongea, nakosa jinsi ya kumuelezea mwanamke, lakini ni mzuri. Kwa Harmonize mimi ninachokuomba sana, kila siku nakaa nawaza na nikilala naamka nasema kwamba Harmonize, tuwakilishe vizuri nchi yetu. Uone akina yule mzee Hussein Barack Obama, alichokifanya kwa mamake na Obama, ikabidi azae naye chapu, afu Obama baadaye ndo akaja kuwa rais wa Marekani. Kwa na sisi kupitia Konde Boy tuweze kumpata huyu kazano, hata kama mkija kuachana, ila umeshazaa mtoto ambaye ni mzungu anaishi kule Australia, baadaye tukaja kupata kiongozi ambaye ni Mtanzania anayetawala Australia, inawezekana. Umeona? Kwa hiyo Harmonize, fanya juu chini, fanya juu chini huyu mwanamke uweze kumbebesha mimba, tupate mtoto pia na sisi wa kizungu. Kwa hiyo tunasubiri hivyo jamani, tunasubiri sana, tunasubiri sana, kwa sababu sisi tumenanili, tunataka na sisi tupate sifa Tanzania. Kuna mtoto ambaye anatawala nchi kubwa ya Ulaya, lakini pia ni Mtanzania. Umeona? Sasa mwanamke huyu bana akaanza kuposti picha zake safi, akasema kwamba living like a star, anaishi maisha ya star. Anasema kwamba Serengeti National Park Tanzania, location ndio inaposoma kule, kwamba tunaishi sasa hapa, tuna enjoy maisha, tunaishi. Wanakuambia fanya kazi lakini usisahau kuishi. Huyu mwanamke sasa hivi toka ameingia Tanzania hafanyi kazi yoyote. Hajawahi kupika. Toka amekuja Tanzania sasa hivi ni mwezi mzima. Yaani kazi yake ni kumwambia Harmonize twende Zanzibar. Wanaenda Zanzibar kwa wanafikia hotelini. Kwa hiyo chakula anakuwa anakula kule kule. Twende mbuga za wanyama. Kwa hiyo baada ya hapo ni Kilimanjaro. Wanatoka Serengeti sasa hivi wanaenda Kilimanjaro. Muda sio mrefu. Kutoka Kilimanjaro tutaenda Ngorongoro. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kubadilisha tu location za mbuga za wanyama. Ukishatoka wataenda Burigi Chato huko kwa walipokuwa kwa Mheshimiwa Dr. John. Harmonize akaja kusema kwamba I love you my darling, nakupenda sana kipenzi changu, nakupenda sana na kipenzi changu. Mambo ni pambe tu, mambo ni burudani. Wanasema kwamba ndovu ni kuu, wanasema kwamba unapiga mwingi sana kaka Harmonize. Wanasema pata mtoto sasa kaka. Unaona huyu hapa pia anaombea Harmonize aweze kupata mtoto. Wanasema kwamba wifi yetu jamani mrembo, Mungu awajalie mpate mtoto jamani. Wanasema kwamba anatutangazia na utalii wetu, sio fahari ya nchi yetu. Nimependa sana kikweli kazi kubwa anayoifanya mwanamke huyu. Wanasema kwamba hot, mwanamke mzuri wa moto wewe. Wakaja kusema kwamba you are too sweet. Huyu anaitwa Move with Mark. Anasema kwamba you are so sweet. Anasema kwamba stunning. Biana akasema kwamba you are sweetheart. Anasema kwamba unakuja kwa kishindo kama Zari, tutakuuliza mwenzio alienda kulia BBC, basi wewe utaenda CNN muda sio mrefu. Unakuja kwa kishindo kama Zari, tutakuuliza Watanzania wajikubali. Kama unakuja kwa kishindo Tanzania, tutakuuliza utaenda kulilia BBC kama Zari the Boss Lady, lakini wewe utaenda CNN sio BBC. Wewe unasema kwamba acheni wivu na wewe tafuta wauza vyombo wenzio. Unasema kwamba makasiriko ya nini wewe? Unasema kwamba ni wabongo nyie. Unasema kwamba mshaanza gubu zenu jamani, kawafanya nini jamani mtoto wa watu? Hana hata noma yoyote. Unasema kwamba chambilicho mazee watu ndo walivyo kila siku, chuki za kijinga. Wanasema kwamba WTZ mna cheo kwenye kuchambana ise, yani mko vizuri sana. Wanasema kwamba maisha yanatupeleka yanatupa msongo wa mawazo, alafu tena tokee mwanamke atutawale na kutupanda kichwani. Mimi siwezi je kumchamba. Wewe mwambie kwamba kaka Harmonize ise kikweli una enjoy kwa hii mali safi. Huyu mwanamke ni moto. Wanasema bado tu haujaweka mimba kaka, mwezi mzima ise ujue. Mwezi mzima hata mimba hamna, eh? Wanasema kwamba you have a stomach the battle.
Wanasema kwamba thamani safi, thamani safi kutangaza utalii wetu Mrs Harmonize. Tumekupenda sana. Wanasema kula bata ruksa, lakini usije tu ukamfilisi kaka yetu. Hilo tu ndo tunakuomba dada. Wanasema kwamba Biliana, you are so cute my darling. Wanasema kwamba kweli Harmonize unapumzika pazuri sana mwamba. Mwanamke ni mzuri, mwanamke ni mrembo, mwanamke kakamilika, mwanamke ana sifa zote. Yaani mwanamke kiukweli hakuna sehemu ambayo anapelea, kila sehemu inaona katimia. Yaani kila sehemu namuona yuko poa. Wanasema toto lizuri hili jamani. Wanasema kwamba ifuate sasa jamani. Wanasema kwamba home girl, wanasema kwamba kaka Konde, godoro lako kali sana ise, unalala pazuri sana kaka. Wanasema kwamba enjoy what African has to offer. Wanasema kwamba ise, kwa sababu wewe ndo kiboko ya kirandage. A videographer wanasema my nice nice my we Biliana, shemeji wa dunia, nakupenda bure. Wanasema kwamba love you so much my darling. Wanasema my, wewe mwanamke ni hatari sana. Harmonize uliokoa mwanamke wa maana. Sijawahi kuona mwanamke mzuri, mwanamke wa maana, mwanamke anayejielewa, mwanamke mwenye shape lake. Wewe mwambo unatoaga wapi wazungu jamani? Tuambizane basi ndugu, na sisi tutafute pa kupumzikia kama wewe kaka. Unasema kwamba beautiful queen, unasema kwamba kumbe bado hujaondoka tu. Unasema kwamba usitumalizie hela za ndugu yetu bana, usitumalizie pesa za ndugu yetu. Unasema kwamba mama, kwani tunafanya madem zetu watuone sisi ndio si chochote kabisa, sio? Sema mke wa jeshi huyu, so beautiful my darling. Unasema kwamba Tongola Chimakonde shemeji Nzungu. Watu wa Kimakonde hao. Wasema Kajala hapa anajificha akichungulia hii page, lazima ajione yeye ni mjinga kwa sababu hamzidi chochote huyu mwanamke, alafu ni mzuri huyu, ni hatari huyu mwanamke ni mzuri, sio poa. Wanasema kwamba Harmonize Queen, wanasema kwamba ui wanaopenda kudangwa jamani. Wanasema dada Kajala njoo basi huku umuone mke mwenzio alivyo mrembo, mwanamke mrembo kabarikiwa na kila kitu. Wanasema kama chill, anasema kwamba big boy, mambo ni moto sana, we are outside. Wanasema kama hello Biliana, elephant in Swahili means Konde gang and if it's one elephant means Harmonize. Jamani, kuna makonde moja akaona hii video kasema ngoja amsaidie kutafasiri Biliana, maana hao tembo. Akasema I wanna be the wilderness with you. Akaja akamwambia kwamba yes, I wish you were here. Wanasema kwamba Harmonize ana enjoy maisha jamani, ila hamna namna, acha ale bata, maisha ndo haya haya. Hizo ni comments za watu, baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment kwa subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.